Sasa shida tulio nayo sasa katika masala haya na mfano wake, watu wetu wengi katika masaili kama haya huwa wakijihukumia wao wenyewe, wakawatia watu kwenye dhiki kwamba mwenye mtu ambaye amefunga usifanye hivyo, saumu yako itabatilika. Nani alisema hivyo? Ni kusema katika masala ya kisharia pasina ilmu, na hii ipo sana. Utamsikia mtu akisema ukifanya hivyo saumu imebatilika, au ukiingizwa oxygen saumu imebatilika. Aliyesema hayo ni nani? Kitabu gani kimetaja? Mwanachuoni gani amesema hivyo? Hana jawabu. Yeye amefikiria tu kwa sababu ndio ibada peke yake aloishikilia, kwa hiyo hataki iharibike.
Iharibike.
Hata kama lile jambo haiharibu ile ibada yenyewe, bado yeye achukulia kwamba afanya tashaddud.
Kwamba nikifanya hivi lazima itaharibika.
Maanake anafanya tashaddud yeye katika jambo ambalo yatakana kusifanyike tashaddud. Ni masala kwamba asalu fasalu ahla dhikri, ikiwa jambo hulijui niulize na anayejua hukumu ya masala haya ni vipi, lakini sio wewe ujitolee hukumu kivyako tu uone kwamba mimi ninavyoona hivi si sawa, basi niseme kwamba hivi si sawa, na hii ni hatari.
Naam.
Ndio Imamu Malik, mtu amekuja kutoka sehemu ya mbali kabisa, akaja kwa Imamu Malik amwambia, mimi nimekuja kutoka ni pahali nilipotoka, nimechukua siku kadhaa na nitarudi kwa masiku kama hayo. Akamuuliza masuala, kila alipomuuliza akamwambia Allahu aalam, sijui. Akauliza tena akamwambia Allahu aalam. Kaulizwa tena akamwambia Allahu aalam. Akamjibu moja kati ya masuala yake aliyoyauliza. Kisha akamwambia man qala Allahu a'lam faqad alima, mwenye kusema Mungu ndiye ajuae amejua. Lakini sisi leo utamwona mtu hataki aonekane kwamba yeye hajui. Kwa hiyo kila suali yeye ataka alijibu, sio kulijibu kwamba angalau amekwenda akafanya utafiti, akasoma maoni ya wasomi wanasema nini juu ya masala yale. La, ajibu pasina ilmu. Akapotea yeye na akapoteza watu wengine, akatia watu wengine katika shida, kwa sababu huyu mtu ambaye ana dhiki ya kupumua akiachwa katika hali ile pasina kupata usaidizi atakufa.